Watu wa Eastern. Najueko sana sisi Waluhya wanasema tunaolekeko sana. Ati tunaolewako sana. Sijui ni juu tunaenda kukaa kwa kina bibi ama mnasemeko tu namna gani? Kama tunakaa kwa kina bibi si kupenda. Unajua kawaida ya sisi Waluhya. Ukipata tu ile msichana tu kichitoko unachukueko tu. Na unaendeko tu nayo. Tena juzi nimeenda kwa chama mwingine tulikuwako tu tunasoma naye. Anaitwa Mukangala. Nikamwimpa nikakuita mwiteko tu nikiwa hapo kwa parapara, Mukangala, akasema oi. Nikamwambia ubwa sana. Wewe nakaa kwa kina pipi. Chunga sana kukaa kwa kina pipi. Kawe ni Mluhya na unakaa kwa kina pipi, si mzuri. Tafuteko njia ingine utaishi tu. Najua wanasema tena kwa Waluhya tena sisi tunakuaga na kitu ingine, tuna roho ingine mzuri sana. Watoto wetu tunaweza kuwapatia majina na tuwapatie na kwetu. Unaweza ita pusi, unaweza zaa na uite huyo mtoto pusi yako, yaani uite rafiki yako. Sasa si Waluhya tunakuanga tu namna hiyo, msione kama sisi ni wajinga, sisi ni werevu sana. Ni venye tu tunapenda tukifika kama ni mahali ya Wamasai tunakaeko kama Wamasai. Tunazaa mtoto tunamuita Mumasai. Eh? Tukienda kwa Waluhya ni Muluhya. Sasa tunashindwa sasa, kama sisi mnasema tena ati kutoa mahali tunatoeko mahali chitoko. Kama sisi Waluhya tulienda mahali tukauza mtoto. Tukaenda ati ni kutoeko tu mahali. Si tukatoeko shilingi ngapi? Hatukutoweko pesa. Tulitoa kuku, baisikeli, patipati na redio. Akakuwa tayari ashatoa mali yote. Hata ingine Kikuyu, juu tulikuwa tumepeleka kwa Kikuyu. Kikuyu alikuwa anasema ati paka wanasema wamekulalia. Sasa nilifurahia sana kusikia tena kukulalia. Ati Waluhya wamesema wamekulalia. Ati Wakikuyu wanasema ati tupeleke ng'ombe. Sisi hatuna uwezo. Tuko tuna uwezo kichitoko. Na wakasema sisi tulipelekea redio, patipati, baiskeli na miwa. Tukawaambia sasa, wakasema na sasa mtakuja kukulalia. Tukawaambia tumekulalia sasa. Kwa hivyo Waluhya tusikae tena kwa kina pipi. Sammy Dat, nawapenda wote.